Mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Romy Jons pamoja na Zuchu Zuhura Kopa.
Yep. Mm. Sawa.
E bwana, naona Romy Jons amesha komaa na kumuita Zuchu shemeji. Yaani sasa hivi hamuiti tena Zuchu bali anamuita shemeji.
Okay. Shemeji yake.
Shemeji, kuna hiki na hiki.
Mm.
Shemeji, kuna hiki na hiki.
Okay. Mm. Kwa huenda kinachosemwa kwamba ni mpenzi wa Chibu ni cha ukweli, ndio maana anamuita shemeji. Licha ya kuongea anakataa, lakini Mange Kimambi ameweza kutoa baraka na kusema kwamba toka Diamond amemfahamu hakuna kapu ambayo ametokea kuipenda kama hii, na anasema sijawahi kupenda kapu yoyote ya Mondi isipokuwa hii.
Na anasema kwamba asingekuwa Team Kiba, asingekuwa Team Kiba, maanake angekuwa chawa wa penzi la Diamond na Zuchu.
Mm. Wa Zuchu. Yeah. Kwa hiyo unaona kabisa sasa kwamba lakini kwa sababu nisharogwa na mtoto wa Kariakoo nitaendelea kwa chamba kama kawaida, lakini anaikubali sana. Huenda kweli wana mahusiano kwa sababu wanasema kwamba limesemwa sana, limesemwa sana, basi tuendelee kuamini hichi kitu ni cha ukweli, kwa sababu Diamond yupo single na hajamposti mpenzi wake.
Okay.
Zuchu yupo single hajamposti mpenzi wake, lakini watu za ndani wanasema kwamba hawa wapo pamoja, huenda.
Sasa Romy Jons bwana ameweza kuposti hapa picha ya siku ya jana alipokuwa kwenye ile listening part ya EP ya Diamond Platnumz First of All au 4. Romy Jons bwana baada ya kuposti hiyo picha akiwa na Zuchu, Zuchu kama minama fulani hivi kwa chini, Romy Jons akaja akasema, shemeji, fanya kama unaangalia chini, kuna yule mbea yuko anakuja.
Okay, kama shem fanya kama vile unainama shemeji yangu, shemeji yake kwa Nasibu, kwamba fanya kama vile unainama kwa sababu kuna mshikaji mmoja anakuja hapa mbea mbea, anaweza kaleta ya kuleta, jifanye kama vile haujui kinachoendelea.
Uko busy.
Okay, shemeji yetu Zuchu.
Huyu hapa anajiita Anofino akaja akasema, Diamond akitoa wimbo unakuwaga wa kawaida sana, ila kadri muda unavyozidi kwenda ndio utajua ujui, zinakuwa kama zinafanyiwa editing na mashetani.
Mara nyingi of course nyimbo za mshikaji, yani mtu hata sio tu Mondi peke yake, ni watu wote karibia, wasanii wote. Unajua unapoanza kitu ni wachache sana ambao wanaelewa pale pale kwamba hii ngoma ni hatari, hii ngoma ni hatari.
Angalia utu na utulivu, ilikuja kupendwa baadaye.
Baadaye baada ya kuonekana kila mtu anaiongelea nini, akasema ila kweli ngoma kaua, ngoma kaua. Ni wachache sana ambao wanaelewa ngoma pale pale mtu anaimba on spot akasema kwamba ngoma ni kali sana. Ni wachache mno.
Huyu hapa na mwingine, huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba umeona kama unachezaji, watu walisema sana ilivyotoka, ila sasa kutokana na muda unavyozidi kwenda kitu kinazidi kuwa ni hatari tupu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ila utafika mbinguni Romy Jons umechoka sana, yani kila mwezi wewe ni shemu mpya jamani.
She mpya kila mwezi anakuwa
Kwamba yani kila mwezi Diamond analetewa shemu, analeta shemu.
Romy Jons analetewa mwanamke mwingine. Si mwenyewe akajielewa. Diamond na Diamond anajisema kwamba yeye ni mtu wa kucheat sana, yani haminiki. Kwa unajua mtu ukifikia mpaka hatua anasema kwamba mimi na cheat. Ah, kweli sasa wewe jamani hatari sana. Yaani mtu hadi afika
Anasema kwamba najiulizaga kwa nini nachelewa kuoa, kwa nini nashindwa kuoa.
anachelewa kuoa.
Anasema lakini napata jibu kwamba
Anaepuka lawama, kuepuka lawama.
anaepuka lawama kwa sababu yeye anajijua sana kwa kucheat.
Kwa maana yake ukiona mtu wa hivyo ni hatari. Kumbe Diamond hata kama akiwa amekaa kimya hana mpenzi.
Sasa hivi hapo inakuwaje? Kama sasa Zuchu yuko kwenye mahusiano na Diamond, alafu Diamond adiimba hivyo.
Anasema kama tu ni manyimbo tu haya ndugu yangu haya. Ni manyimbo tu. Sisi mimi na wewe mbali tutafika mbali. Nyimbo tu, si unajua. Nawaza. Huwa nawaza.
Lakini wasanii unajua ashindi kumwambia hivyo, kwa hizi nyimbo tu.
Yeah, sasa kama kwa sababu hata watu wengine wanaitumia nafasi ya kwamba Zuchu Mondi anakucheat, anakudanganya yani.
Mimi si niko na wewe.
Ni mwisho wa siku atakuja kuwa na mtu mwingine.
Tunakaona na Kenya kanasema eti hivi. Kanasema eti hivi mtajijua wenyewe.
Kanaambia kwamba kanasema kwamba anasema kwamba utanifanyaje, utaniacha na kuniacha hayawahusu.
Wanasema kwamba eti utanichezea na kuniacha. Lakini mimi naambia hayawahusu. Hako kadada na Kenya kanajia kama Tanasha tu.
Anajikubali sana. Lazima ujikubali, unajua ndio maana hata Feima wanamlaumu kwamba alikuwa anajidai lakini amemkuta. Unajua ukiwa na mpenzi lazima kidogo uonyeshe kwamba Mimi hakuna kitakacho, mimi ni tofauti na wale wengine ambao ashai kuwa nao. Wewe usihofie chochote, ndio maisha yatakayo hivyo.
Kweli.
Lakini ukiwa na wasiwasi unaojihofia, mwisho wa siku ndo haufiki popote.
Haufiki popote. Huyu mwingine sasa kwamba da Mama Dangote huyo mbea kweli kweli yani. Kwamba eti hapo Romy Jons alichomaanisha kwamba kuna mbea huyo anakuja.
Mbona Mama Dangote
Ni Mama Dangote.
au Juma Lokole
Unajua Mange Kimambi amesema pia hata wimbo wa nini? Unaitwaje wimbo wa Diamond na Zuchu?
watasubiri, sijui watasubiri
Sijui watasubiri sijui nini. Anasema kwamba huo wimbo bwana ni umeimbwa kwa sababu ya Mama Dangote na Esma. Kwa sababu ndo watu ambao wanaonekana kwa sasa hivi kuzuia sana penzi la Diamond na Zuchu.
penzi lake. Kwa Diamond anavyopenda mamake kweli amchambe kweli kwenye nyimbo kweli.
Eti
Yaani kweli anavyoipenda familia yake ndo afikia hatua mpaka kuanza kumwimbia mamake. Diamond hawezi. Bora afanye vitu vingine lakini sio kumgusia.
yani mpaka kweli msemo wako anafikia hatua ya mtu kusema kwamba nawaza siku nikifa nani mamangu atamfuta machozi.
Tafuta machozi afu aje amwimbie kwa sababu ya mapenzi. Lakini mapenzi yana nguvu sana. Lakini si kwa Diamond. Mapenzi yana nguvu kwa watu wengi, yanabadilisha mitazamo nini na akili kwa wazazi wao.
Wewe umejuaje lakini si kwa Diamond, unajiamini mwanangu?
Diamond anampenda sana mama yake. Yaani Diamond maana kwamba ni mtoto wa mama, ndio wale watoto wa mama kweli. Ni kiasi kwamba kama mtoto wa kiume anamruhusu mama njoo chumbani, mama anakuwa anajua tu vitu vya ndani kama wanavyosemaga watu wengine wanaojua za ndani zaidi, basi yule mtoto ni wa mama. Yaani yule hawezi akafikia hatua akofishane na mamake. Mamake ndo wanashindwa, wanaondoka wenyewe.
Ndio maana wanawake wanashindwa, wanaondoka wenyewe.
Yaani bora mimi nikosane na wanawake wote lakini sio mama yangu. Hizo kauli za wanaume wachache sana. Kwa hiyo Diamond anamuelewa sana mamake.
Wewe umo.
Yeah.
Kwa hiyo nawe pia ni mtoto wa mama.
Kwenye si mtoto wa mama lakini kuna sehemu ukifikia hatua ukagusa labda mama hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo lazima ni bora tu tuachane. Kuna mtu anasema kama Abdo, mimi hata kama tumependana leo, mimi naachana na wewe kwa sababu kama ukinizingua mimi sipo kwa ajili ya mapenzi, sipo kwa ajili ya zinaa, mimi nipo kwa ajili ya kushare maisha na wewe mwanamke. Sio unakuja kwangu afu nizingue, ulete mizinguo fulani afu niendelee kuvumilia. Hapana.
Mtu mmoja anasema kwamba mwanamke si ndugu yako.
Okay.
Kwamba hilo neno lina upana mrefu sana, kwamba unapokuwa na mwanamke bwana, usifikie hatua ya kudharau ndugu zako, kwa sababu kuna leo na kesho yako ondoka, lakini ndugu zako hawezi kuondoka.
Okay.
Kwa hiyo nadhani pia hata kwa mama eti kwamba yeye ataondoka, lakini
Watabaki kuwa hivyo. Huyo ni mamako, ni mzazi, atabaki kuwa mama. Ataenda kuolewa mtu mwingine, ataanza kudharau, ni yaani kwa gana ni kela yule. Wanawake yani huwezi kusema kwamba eti mimi nimepata huyu afu ukajikuta akasema akakudharau si ni nini, atabaki tu mwanangu ni mwanangu.
mama hawezi kupata mtoto mwingine akakudharau wewe.
Kwa hiyo mama ni mama, yani ndugu ni ndugu, ndio hivyo.